Hawana baadhi. Sasa adhabu tuliyopewa sisi ilikuwa inawakumba na wao wote, walikuwa wafe njaa, wakose mavazi, wakose matibabu, kwa sababu wenye majukumu ya lazima hawakuwepo. Lakini alhamdulillah, walipokuwa wanakuja kutuangalia, walikuwa wanatuambia mambo yao kwa msaada wa Allah na michango yenu yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo linatufanya hili tuwe tunawashukuru ndugu zetu kwa kutuonyesha ushirikiano na kutekeleza wajibu wenu wa kiimani. Kwa kufupisha wakati, yanatosha hayo maneno mawili. Nimewasalimia na ninawashukuru wote, na nakwambieni kwamba uhibbukum fillahi, nawapenda wote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah wabarakatuh. Kwa sababu tunahitaji kumsalimia, kwa hiyo tutumie utaratibu wa kumsalimia kwa kumpa mkono, na kwa sababu tuko kwenye safu, basi tutatumia safu ya mbele. Tutaanza safu ya mbele kwa kumpa mkono, kisha watu watatokea kwa mlango huu, na watakaohitaji wale waliokuwa nje basi watapitia mlango ule kule kuingilia, ili kwa ajili ya kumpa mkono shekhe na kwenda na kwenda moja kwa moja. Lakini vile vile kwa sababu tuna hawa wametoka na kila aliyotoka ametoka na mashakili yake. Wengine wamerudi wamekuta nyumba zao zimeporomoka, lakini wengine bado wanaumwa, wanahitaji matibabu. Kuna wengine wana matatizo mbalimbali, kila mmoja na alivyotoka na mashaka yake. Kwa hiyo tunahitaji kama sisi Waislamu kuwaonea huruma. Kama sisi Waislamu tunahitaji kuwaonea huruma. Katika hilo nitumie fursa hii pia kwamba wale watakaopita huku kwa ajili ya kumsalimia tutaweka mswala pale. Kwa hiyo baada ya kusalimia basi utaweza kwenda kuweka kile ulichonacho, basi utaweka na kuendelea na safari. Unatoa sadaka kwa sababu wana shida, wana dhiki, wana matatizo, wanahitaji msaada wetu bado. Tunaelewana vizuri eh? Kwa baada ya kusema haya niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah wale waliokuwa safu ya mbele wataanza kunyanyuka kwa ajili ya kumpa mkono Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana afrigh fi amrina wa thabbit aqdamana alal kafirin. Ya muyassir kull asir yassir lana kull asir yassir lana kull asir. Allahumma salli ala nurid wa najina mimman khafat wa latif lakum qadir ya hayyu qayyum rahmana saghith wa bil adhabi nasajin islana kull islam. Allahumma ansur islam muslimin, Allahumma izz islam muslimin wa adhil shirka wa dam al adin bi rahmatika ya arhamar rahim. Allahumma rabbana hab azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa ila rashada waj'alna min alladhina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqina shuhada wa salihin. Allahumma fil mu'minat wal muslimina muslimat wal ahya'i minal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal muslimin walhamdulillahi. Barakallahu fiik. Inshallah.